A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha wa nasaba al-jibala wa arsala ar-riha wa adlama al-layla wa adha'a an-nahara wa khalaqa ma yura wa ma la yura. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wetu wapendwa katika chaneli yetu ya Turiyu TV, kwanza kabisa ni kuombe wewe ambaye unaisikiliza chaneli hii kila siku usiache kushare ili mradi na wenzako wapate kuona na wao pia wapate kujifunza jambo katika majambo ambayo tunakusudia kuyafunza kupitia katika chaneli yetu hii pendwa. Lakini kadhalika vile vile tunaomba insha Allah kwa wewe ambaye unafuatilia kipindi hichi usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare ili mradi uendelee kujifunza mambo mengi kupitia katika channel yetu hii insha Allah. Sasa moja kwa moja hebu tuende tukajifunze namna gani na nini ni ambacho mtu anaweza akakifanya au anaweza akakitumia ili mradi kwenda kufunga na kuweza kufungua vifungo vyote ambavyo ulikuwa umefungwa. Haswa tunapozungumzia vifungo hapa tunamaanisha ni vile vifungo vya kichawi. Insha Allah, wewe ambaye unasumbuliwa na zahma ya vifungo vya kichawi, basi leo kwa uwezo wake Allah tunakwenda kuvifungua. Na naomba tutambue, wapo watu wanafungua biashara lakini biashara zao zinakuwa ngumu sana kuweza kuendelea. Unamkuta mtu ana biashara yake amefungua, lakini hapati wateja, lakini bado anajipa moyo na kuamini kwamba ipo siku ataweza kupata wateja. Mwisho wa siku mpaka lile duka linafikia hatua linamshinda, au hiyo biashara yoyote aliyoifungua inafikia hatua ya kumshinda kwa sababu hapati wateja maskini. Lakini pia wapo watu wamesoma, wana elimu nzuri, wana madigrii, ma PhD, wana masters na kadha wa kadha, lakini elimu zao wanataka wazitumie kuweza kufanya kazi wakaajiriwe, lakini kila wakifanya kupeleka vyeti vyao katika ajira mbalimbali, katika kampuni mbalimbali, wanakuwa hawawezi kupata zile ajira. Yani nyuso zao zinaonekana kama ni mtu kibaka vile. Sasa hii ni hali ya hatari. Insha Allah, wewe pia tunasema umefungwa, tena kifungo cha hatari kuliko maelezo. Lakini pia jambo la mwisho ni kwamba wapo watu ambao hata katika maisha yao wao na wake zao au wake na waume zao hawawezi kusurvive wakaishi kwa amani. Kila siku wao ni kugombana. Mke na mume haishi kwa amani, kila siku wao ni kugombana. Aidha unaweza ukagombana na familia yako, ukagombana na watoto wako, maelewano yakawa hayapo wala hayawezekani kupatikana maelewano. Hasa vitu kama hivi, walillahi alhamdu, vinakwenda kuondoka kwa kutumia hichi ambacho tunachokwenda kujifunza katika siku hii ya leo. Kwa hiyo haya yote ambayo tunayazungumzia, hivi ni vifungo ambavyo mtu anakuwa amefungwa. Wapo watu katika maisha yao huchukiwa na kila mtu, yani bila ya sababu yoyote watu hutokea kukuchukia, na baadhi ya watu wengine hutokea kuitwa kwamba wao ni wachawi, washirikina. Wapo watu wakidhaniwa dhana mbaya mbaya kama hizo. Lakini ukiondoa hilo, wapo watu ambao wao licha tu ya kuchukiwa, bali hata wakiwa katika kazi zao, Mabosi wao sio kuchukiwa tu mitaani, hata mishahara yao hawalipwi muda muafaka. Unamkuta mtu anafanya kazi katika ofisi fulani, katika kampuni fulani, katika nyumba fulani, lakini analimbikizwa mishahara, ana miezi mitatu hajalipwa, au ana miezi miwili hajalipwa, au mshahara wa mwezi mmoja hajalipwa, analipwa wa mwezi mwingine. Mtu hapati mshahara kwa wakati unaostahiki, wakati unaofaa. Haya yote pia ni moja kati ya vifungo ambavyo tunasema ni vifungo vya hatari kabisa ambavyo mtu anatakiwa aende akajinusuru. Sasa ndugu zangu, kwa vifungo hivi ambavyo tumevielezea na tumetoa maelekezo yake, ni vifungo ambavyo vinastahiki kwenda kutumia njia nzuri ya kuweza kujinusuru na kuweza kuvuruga na kuvunja hivi vifungo, alafu tubaki kuwa safi na salama. Je, ni njia gani ambazo tunazokwenda kuzitumia ili tuhakikishe kwamba tumekwenda kuvunja hivi vifungo? Basi si njia nyingine bali ni hii njia sahihi kabisa na bora kabisa na yenye kufaa kabisa, ambayo ni hii ifuatayo. Naomba twende sambamba uende kwenda kujua njia ya kwenda kufungua hivi vifungo. Njia ya kwanza, kwanza kabisa utaamka usiku sana, kuanzia majira ya saa 6 au saa 7 au zaidi ya hapo. Amka nyakati za usiku, alafu swali sunnatil haja, yani rakaa mbili za sunnatil haja. Hakikisha unaswali rakaa mbili za sunnatil haja. Kisha ile rakaa ya mwisho, ukishamaliza kuswali ile rakaa ya mwisho, kwanza rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha, utasoma Qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, alafu utasoma na alam nashraha mara tatu. Hiyo ni rakaa ya kwanza. Alafu utakwenda utasujudu, utarudi kwenda kuitafuta rakaa ya pili. Rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na kisha utaunganisha na suratul Nas, yani kul a'udhu birabbin nas, utaisoma pia mara tatu. Alafu baada ya kumaliza kuisoma mara tatu utaunganisha na alam nashrah mara tatu. Baada ya kuyamaliza hayo utakwenda kusujudu sijida ya mwisho. Pale katika sijida ya mwisho bila ya kurudi, pale pale utaganda katika sijida ya mwisho, na hapo utamswalia Mtume mara 21. Mswalie Mtume katika sijida ya mwisho mara 21 kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Utasoma hivyo mara 21. Kisha ukishasoma hizo mara 21 utasema shida zako unazozitaka. Ukishasema shida zako unazozitaka, basi baada ya hapo utakuwa umeandaa dawa maalumu, ambazo dawa hizi ni dawa zifuatazo. Utarudi sasa kugeukia katika upande wa dawa ambazo umeziandaa. Ni dawa zipi hizo? Utakachokifanya, chukua binzari nyembamba, nenda kaisage upate unga wake. Kisha chukua na chumvi ya mawe iliyosagwa vizuri, lakini pia usiache kuchanganya na sukari ujazo wa kiganja cha mkono. Kwa hiyo binzari nyembamba, unga wa binzari nyembamba uliosagwa, alafu kisha utachukua chumvi ya mawe iliyosagwa, kisha utachanganya na ujazo wa kiganja cha mkono wako cha sukari. Vyote hivi utavigeukia pembeni yake, kisha utakachokifanya utasoma alam nashraha mara 21, qul a'udhu birabbil falaq mara 21 na qul a'udhu birabbin nas mara 21 katika kikazi chako. Ukishamaliza utavipuliza, na kisha baada ya hapo sasa vyote hivi changanya kwenye maji, kisha nenda kaoge kwa nia ya kufungua vifungo vya kichawi, kufungua ubaya, kufungua matatizo. Basi walillahi alhamdu, utatumia haya maji kwa muda wa takriban siku 7 mfululizo kwa kuitumia dua hii. Kisomo ni kufanya siku moja tu peke yake, alafu kisha utabaki na ile dawa ambayo umeisomea vile visomo. Dawa ile sasa utakwenda kuitumia kwa muda wa siku 7 mfululizo. Utakoga siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka kumaliza siku 7. Kwa kuyafanya hayo kwa uwezo wake Allah, kwa uwezo wake Jalla fi'ula, na kuhakikishia mambo yako yatakwenda kung'ara, vifungo vyako vyote vitafunguka na utakuwa ni mtu mpya. Na wallahi yote haya yamefanyiwa majaribio na yamefanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Ewe ndugu yangu ambaye umekuwa ukifuatilia katika chaneli zetu hizi, ukifuatilia na kuomba, nenda kalifanye hilo, insha Allah uone manufaa na uone raha ya kitu kitakachokwenda kukutokea. Insha Allah usiache kuyafanya hayo, kwa sababu sisi jukumu letu ni kufundisha kile ambacho Allah ametupa tuweze kushare na ndugu zetu, ili mbele ya safari, kama tumetangulia mbele ya haki, basi vitu vyetu viendelee kufanya kazi kwa watu, nasi tuendelee kupata thawabu. Hatuna tunachokihitajia isipokuwa ni radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, lakini kushare ili na wenzako wapate kuona video hizi. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akhi Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K, ni kuage kwa kusema wal afwa minkum wassalamu alaikum.